Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu amenipa neema tena siku ya leo nije niongee nawe maneno mawili matatu, hasa kuhusu kusudi la milele ambalo kwa hilo alituacha duniani. Leo nitakuja na title ambayo inaweza ikaonekana ni kama ngumu kidogo, lakini nitaomba uipokee na uimeze hivyo hivyo. Leo title yangu inasema aina ya watu ambao ningependa ndio waendelee kufuatilia maneno ninayoongea au mahubiri ninayohubiri na vitu ninavyofanya, au aina ya watu ambao hata Mungu angetaka wamjie, aina ya watu ambao Mungu mwenyewe anakuwa amedhamiria wamjie. Ukumbuke kwamba sio kila aina ya mtu ambaye atamjia Mungu, Mungu atamsaidia. Mungu hasaidii kila aina ya mtu. Mungu hasaidii, wewe unavyojua tu kwamba Mungu anasaidia kila mtu, sio kweli. Mungu hasaidii kila aina ya mtu. Sasa ni aina ya watu gani Mungu anaweza akawasaidia? Ni aina ya watu gani Mungu anaweza akawasaidia? Na huenda klipu hii itajibu baadhi ya maswali, itajibu baadhi ya maswali ambayo umekuwa nayo kujiuliza kwamba mbona nasikiaga mtumishi anasema labda ametoka kwenye kujichua, Mungu amemsaidia, mbona mimi anisaidii? Huenda klipu hii itajibu maswali ya kwa nini ni kama wewe Mungu akusaidii. Nikwambie jambo moja kwamba Mungu hasaidii kila mtu. Mungu anasaidia watu ambao kwengine kote kumeshindikana. Mambo mengine yote yameshindikana. Msaada utokanao na ndugu, utokanao na wazazi, utokanao na elimu, utokanao na mali, utokanao na pesa, utokanao na mke, utokanao na watoto, utokanao na nyumba, utokanao na chochote cha maisha haya umeshindikana. Na wamesema ya kwamba kwa kuwa yote yameshindikana, ngoja tumrudie Mungu Mwenyezi anayeweza kutenda yote. Mungu ndiye anasaidia watu aina hiyo. Nikwambie, ukiwa unamjia Mungu wakati viko vitu au wako watu wanaoweza kukusaidia, iko elimu inayoweza kukusaidia kukufaa wakati fulani, Mungu hawezi akakusaidia mtu kama wewe. Mungu anasaidia watu ambao wanafahamu ya kwamba pasipo yeye au bila yeye mambo yameharibika, kila kitu kimeshindikana. Usijiulize sana kwamba kwa nini wakati mwingine we hata maombi sio moja kati ya kitu ambacho unahamasika, unalia, unabubujika, kwa sababu bado unavyo vitu vya kutegemea, bado unavyo vitu vya kutegemea. Lakini ungekuwa kama maneno ya mwimba tenzi anavyosema, sina la kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu, na kuhakikishia ni 100% ungekuwa ni mmoja kati ya mtu kwenye maombi. Unapofika wakati ambao unaumimina moyo wako kwa Mungu, ni lazima hapo ungetia huruma za kila namna kumwonyesha Mungu ni wewe tu, ni wewe tu Mungu, ni wewe tu Mungu, kama sio wewe Mungu mimi naangamia, napotea, nazama, napotea kabisa kwenye ulimwengu. Kiujumla, kama hauoni msaada mwingine wowote unaoweza ukatokea, lazima utakuwa ni mtu ambaye utatia huruma za kila namna. Nikwambie, huo ndo ukweli. Imagine wakati ambao ulikuwa hauna hata mia, unaenda kuazima pesa kwa mtu, unaenda kuazima pesa kwa mtu, ule mtu unambembeleza kwa maneno ya kila aina, unajaribu kumuonyesha sura, unajaribu kushuka, niko chini ya miguu yako. Hivi ni nani alikwambia ukambembeleze kwa maneno ya niko chini ya miguu yako? Si ni wewe mwenyewe kutokana na shida na uhitaji ulionao ndio maana ulianza kubembeleza kwa maneno ya niko chini ya miguu yako. Nakuhakikishia hata Mungu yuko hivyo. Kwa kadri ambavyo anaona moyo, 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 sio moyo huu unaopeleka damu. Moyo sio unaopeleka damu. Moyo, tukisema Mungu anaona moyo, moyo ni jitihada. Moyo ni jitihada, jitihada unayokuwa nayo. Ndio maana huenda hata wewe umeshawahi kumpa mtu kazi ukaona anavyochangamka, labda ni kubeba tofali, anavyokimbia unasema Huyu mtu ana moyo wa kazi. Moyo sio moyo unaodunda huu, Moyo ni jitihada. Huu moyo kazi yake ni kusukuma damu, na unaposukuma damu, kwa sisi tunaosoma, unapeleka oksijeni kwenye viungo ili vifanye kazi vizuri. Kwa wanaposemaga na moyo, wanamaanisha kwamba viungo vyake, moyo utakuwa unasukuma viungo, unasukuma damu kwenda kwenye viungo, vifanye kwa hamasa, vifanye kwa bidii, vifanye kwa nguvu. Ndio anasema huyu mtu ana moyo. Kwa hiyo kwa kadri Mungu atakapokuwa anauona moyo wako, jitihada yako ya kumkaribia na kumtafuta, ndivyo ambavyo msaada wake na nguvu zake zitazidi kuwa dhahiri kwenye maisha yako na kwenye mwili wako. Sasa naongea kwa nini? Kwa sababu wewe unafahamu, yani wewe unafahamu kwamba huenda wewe unanifuatilia mimi ni mtoto wa Mbarikiwa. Mimi ni mtoto wa Mbarikiwa na Mbarikiwa ni baba yangu na atabakia kuwa baba yangu siku zote. Atabakia kuwa baba yangu siku zote. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Mbarikiwa. Huenda unanisikiliza mimi, huenda unamsikiliza baba yangu Mbarikiwa aliyenizaa katika roho, huenda na huenda umekuwa ni mtu ambaye nafurahia sana mahubiri yenu, lakini sijui nitafikaje fikaje kwenye namna mlionayo, au sijui ni kama mnaongea vitu vya ulimwengu mwingine, ni kama mnamuongea mwanadamu ambaye ni vigumu kuonekana kwenye hii dunia. Nikwambie kitu kwamba Mungu msaada wake hautaishia pale kwenye wewe kusikia. Yaani ndio maana nimekwambia ukitaka Mungu akusaidie kabisa ni huo umeshashindwa kwingine kote. Yaani naongea vitu ambavyo kidogo vinaweza vikaonekana vigumu, au wakati mwingine vinaweza vikaonekana ni kama mtoto mdogo sana, afu unajivuna unajikuta. Nakwambia sijikuti. Ukiamua kutembea na Mungu, tembea na Mungu. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu kwa mfano ukifuatilia wahubiri, kila mtu anahubiri cha kwake, anahubiri falsafa anazotaka yeye, na wengi wao wanahubiri kwa matakwa na nia zao. Mwimba tenzi anasema astahili hapana kutamka habari, na hata akizitamka huyo anayestahili anazitamka kwa nia ya kwake. Astahili hapana kutamka habari, lakini wewe Bwana unaweza kutufanya tayari. Kwa hiyo sisi wengine ni kweli hatukustahili kutamka, lakini na kuonea shauku mtu wa Mungu, na kuonea shauku mtu wa Mungu. Wewe ni kweli una cheo kanisani, lakini mimi nakuonea shauku. Kwa nini usingetaka tu wokovu? Na kuonea shauku mtu wa Mungu. Wewe ni kweli ni shemasi, lakini kwa nini usingetaka tu wokovu mtu wa Mungu? Kwa sababu naamini wokovu ni bora kuliko huo ushemasi, kuliko huo uongozi wa vijana, uongozi wa kwaya. Wewe ni kweli unaweza ukawa ni kiongozi wa kwaya, lakini ni mzinzi, lakini unatamani. Na vingine ni kwamba hata vimavazi ambavyo humu makanisani mnafundishana kuvaa, unakuta vibinti vimevaa sketi zimeishia kwenye magoti, vikikaa mapaja yanaonekana, ndo mavazi ambayo mnavaa, na mwisho yote unakuta vichwa vya vijana vimejaa tamaa, vya mabinti vimejaa tamaa, na hatimaye mnaishia kuzini tu. Mimi nakushauri mtu wa Mungu, ungechagua kuokoka. Ungechagua kuokoka. Hao wengi unaoona wahubiri hawana matakwa yao, hawajadhamiria kabisa kutembea na Mungu na kufanya vitu kwa utukufu na heshima ya Mungu peke yake. Wana matakwa yao. Ukiamua, ukiona kwingine kumeshindikana, ukikutana na injili kama hizi, shikilia vizuri. Yaani mimi sina nia labda ya kukwambia, hamna, na kukuhakikishia ukiwa ni mtu ambaye unasema mimi nasikiliza na nafuatilia wahubiri wengi, my dear, chagua mtu unayemwamini mmoja akulee, ufate imani yake. Chagua mtu mmoja. Hii clip nataka niongee nikuelezee vizuri uelewe. Chagua mtu mmoja unayetaka kufanana naye. Usiseme hawa ni sehemu tu ya mwili wa Kristo. No, sio kweli. We mwongo. Huwezi ukafanana na watu wote na falsafa zao. Hakuna, we mwongo. Tunaishi kwenye dunia ambayo imeharibika. Chagua mtu mmoja ambaye unamwamini, unaona yuko straight forward na unaamini kwamba kwa maneno ya watu wengine yameshindikana. Ni kweli ukimsikiliza baba yangu Mbarikiwa na ukinisikiliza mimi, kwa kuwa mimi sina maneno ya kwangu bali yale niliyoyatoa kwake ambayo yeye aliyatoa kwa Kristo Aliyatoa kwenye Biblia hii. Kwa hiyo ukimsikiliza yeye na ukinisikiliza mimi ni yule yule mtu mmoja. Ni yule yule mtu mmoja. Kuna mambo tu ambayo yeye anaweza akayachambua kwa level ya juu, mimi nikayachambua kwa level ya kitoto, kiwango ambacho wewe ukaelewa, yeye usimuelewe, mimi ukanielewa. Kwa nini utanielewa? Utanielewa sio kwa sababu mimi ni wa kiroho kuliko yeye, utanielewa kwa sababu nimeyachambua mambo ya kitoto kama ufahamu wako ulivyo. Yaani mimi na wewe hatujatofautiana sana. Wewe na yeye babangu mmetofautiana sana. Hivyo akikuchambulia mambo kwa levo yake ya uelewa, itakuwa kazi ngumu wewe kuelewa. Mimi nikusii mtu wa Mungu, nikusii mtu wa Mungu. Kwa wewe ambaye unakuwa unanifuatilia kwenye channel kama hii, najua ni kweli kuendelea kunisikiliza au kuendelea kumsikiliza baba yangu sio jambo baya, ni jambo jema, ni neno la Mungu. Lakini katika yote hayo nakaa chini na kujaribu kuangalia, hivi kutakuwa kuna faida gani kama wewe unakuja unamsikiliza Mbarikiwa, afu kisha msikiliza Mbarikiwa unatoka unaenda kuendelea na maisha yako. My dear, nakuhakikishia hautaambua chochote. Maisha, kaa chini, piga hesabu, jilipue. Kaa chini, piga hesabu, jilipue. Ukiamua kujilipua, kubeba imani, jilipue, beba imani. Liwalo na liwe, liwalo na liwe. Mimi nakuhakikishia, ningeweza kusomea maandiko mengi, lakini nakuhakikishia ukikaa hapo ulipo utakufa. Ukibeba imani utakufa. Ila ukibeba imani utakufa ukiwa na kifo chenye mshindo na chenye heshima na chenye utukufu. Kwa hiyo ni vyema ungebeba imani, ni vyema ungebeba imani na ukakubali kutembea nayo. Sasa naongea kitu gani? Naongea kwamba mimi usiendelee kunisikiliza kama unaona bado kuna vitu ambavyo unavitegemea au unataka vikusaidie. Unakuta mimi nahubiri hapa namna ambayo tamaa ya zinaa inaweza ikakauka kwenye akili ya mtu. Wewe bado unategemea sayansi ikusaidie. Sayansi inashindwa kuelezea vitu vingi sana. Vitu vingi sana sayansi inashindwa kuelezea vitu vingi sana. Na sayansi itakudanganya kwa sababu sayansi itakwambia huwezi ukaishi bila binti, huwezi ukaishi bila kijana, huwezi ukaishi bila kuzini, huwezi ukaishi bila mahusiano. Ndio sayansi hiyo. Lakini Mungu alikuumba wewe, tena alikuumba ukiwa kamili. Alikuumba ukiwa kamili, alikuumba ukiwa hujapungukiwa chochote, chochote. Na hata alipomuumba mwanamke alimuumba awe msaidizi. Hakumuumba kwa purpose, kwa lengo ambalo sehemu kubwa imefafanuliwa kama ni zinaa, kama ni kulala naye sijui kitandani. Hakumuumba kwa lengo hilo. Alimuumba awe msaidizi, tena msaidizi wa mambo, shughuli, mambo ya maana ya muhimu, yenye tija kwenye jamii, yenye tija kwenye dunia hii tunayoishi. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, nikwambie mtu wa Mungu kwamba kwa kuwa vitu vingine vyote vilishindwa kutusaidia, hebu muendee Yesu kwa kuamini kwamba hakuna mwingine mwema anayeweza kutusaidia. Mwendee Yesu kwa sura hiyo, mwendee Yesu kwa sura hiyo. Unapokuwa unaomba maombi, omba maombi kwa sura hiyo, fanya ibada kwa sura hiyo. Na ninaamini ya kwamba ukiomba maombi ukafanya ibada kwa sura kama hiyo, naamini msaada wa Mungu na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako sana. Lakini yote katika yote, uwe tu unafahamu jambo moja kwamba maisha ni maamuzi, na wakati mwingine ni maamuzi ambayo tunaweza tukaita ni maamuzi magumu. Ukitaka kabisa kutembea na Mungu, kubeba imani, kuishi maisha ambayo yana raha hapa duniani, utatakiwa ufanye maamuzi magumu ambayo utasema hata nisipobeba imani bado nitaumia. Yaani imani yenyewe ili uone faida yake lazima ugharamike. Utagharamika muda, kuna kazi utapata hasara, kuna mambo hayataenda vizuri, lakini after all unachokuja kukiona, hata kama usingebeba imani ungegharamika kwenda hospitali na maeneo mengine kama hayo ambayo ungepata hasara za aina mbalimbali. Katika Wafalme wa Pili 7, katika Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Tukiingia mjini, mjini mna njaa, tutakufa. Na hata tukikaa hapa tutakufa vile vile. Heri twende katika kambi ya Washami. Heri twende tukamkabili adui huko huko, liwalo na liwe, takalotokea na litokee. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Na kuhakikishia Mungu yuko mbele ya maamuzi sahihi. Unaweza ukasema mimi siwezi nikaabudu ibada hizo kanisa, lakini nakuhakikishia wewe msaada wa Mungu utabaki kuusikia. Yaani kuna watu ambao unasikiliza hizi injili kila siku na unasikiliza haya mahubiri, unasikiliza habari za akili kusafishika, mili kuhisi vizuri, hata ukiliona paja la mwanamke haushtuki. Lakini pamoja na kusikiliza haya yote unasema mimi nina kanisa langu. Hivyo vitu wewe vinakusumbua, ila unasema nina kanisa langu. Na nakuhakikishia baki kwenye kanisa lako, ila ni kanisa lako ambalo litanyonya kiwango hata kidogo cha kiroho ulichonacho, na baadaye litakuacha umebakia kopo tupu. Mungu anawataka watu wamwendee ambao kwengine kote kumeshindikana. Tafsiri na maana zaidi ya maneno haya unaweza ukanielewa zaidi siku za mbele, lakini hata mimi ningependa kama umenisikiliza mpaka hapa mwisho hii clip, hebu endelea kunifuatilia au endelea kumfuatilia babangu Mbarikiwa kama unaona either au kuwafuatilia Kikosi Kazi kama unaona injili nyingine hazijakusaidia, kwa sababu sisi tunataka kumfunua mwanadamu halisi aliyeandikwa kwenye Mwanzo 1:26. Sisi tunataka kumfunua huyo. Tunataka kumfunua huyo. Huyo tunataka kumfunua huyo. Sio lazima awe na pesa, sio lazima awe na gari, sio lazima awe na mke, sio lazima awe na watoto, sio lazima ajenge nyumba, ila awe afunuliwe, atokee, aishi kwenye ulimwengu huu. Mimi nikusii, kuna taarifa nyingi ambazo unazisikiliza na zinaishia kukuharibu tu, yani zinakuharibu tu, hazikusaidii chochote. Ila wacha nikuache tu, kuache na nikusii tu, kama kweli umedhamiria Mungu akusaidie. Huo umeona kwamba hapana, mimi nadhani watu wengine hawa tunaambiana mambo ambayo hayawezi kunisaidia. Huo umepiga hesabu kama hiyo vizuri kabisa, ndipo unaamua, naona niwafuate watu hawa. Kristo na neema yake iwe pamoja nawe. Amen.